Ya afya nchini, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimemaliza mgogoro wake wa miaka 5 uliokuwepo kati ya wanafunzi wa utabibu wa hospitali na hospitali ya mafunzo na utafiti wa chuo hicho na kupewa nafasi ya kuendeleza shughuli za masomo ya utendaji. Mwaluse Meshak na uketo wa taarifa hii.
Mvutano uliokuweko kati ya wanafunzi hao wa utabibu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta na hospitali hii ya rufaa, mafunzo na utafiti ya Kenyatta hatimaye umepata suluhu. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5, wanafunzi wa chuo kikuu hiki cha Kenyatta wamekuwa wakinyimwa nafasi ya kuendeleza masomo yao ya utendaji ndani ya hospitali hii ya mafunzo na utafiti ya Kenyatta na kuwalazimu kufanyia shughuli hiyo kwingineko.
Kwanza distance si karibu, unaona kati ya hapa na shule iko tu hapa, lakini sasa lazima logistics za transport, kupata basi ya kuwapeleka kule inakuanga changamoto kidogo.
Hatua hii sasa inamalizia miaka ya mivutano kati ya chuo na usimamizi wa hospitali hiyo, ambapo chuo kilikuwa kinalaumu taasisi hiyo ya rufaa ya kuwanyima wanafunzi wake nafasi, licha ya kwamba hospitali hiyo ilianzishwa mahususi kama kituo cha mafunzo cha kitabibu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Inaweza kucompensate sana about the time lost between moving around, na pia ina to expose to a lot of clinical skills ambayo I think ni furaha sana to a medical student.
Fred Latandi Ondieki, mwenyekiti wa idara ya ustawi wa jamii na shughuli za kijamii za chuo hicho, ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa 5 wa udaktari, amedai kuwa mvutano huo ulikuwa umekwamisha pakubwa masomo yao ya utendaji.
That we've been fighting for this hospital. It's been a lot of work, to the extent 2 years ago we went to the parliament with a petition to gain access and also to gain access to the hospital itself and also to regain back this academic block.
Aidha, afisa mtendaji wa hospitali ya mafunzo na utafiti ya chuo cha Kenyatta amesifia mpango huo na kuelezea matumaini yake makubwa ya kupiga jeki sekta ya afya humu nchini.
Between KU and here for the last 5 years. So today we are actually marking a major milestone where we are able to open our doors to KU medical students today, and they have reported and they are now going within the clinical areas.
Hatua hii itakuwa ya ahueni kwa wanafunzi wa utabibu kuanzia mwaka wa masomo utakaoanza Septemba, kuunganishwa kikamilifu katika programu za mafunzo ya hospitali hiyo. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Na tukiachana na taarifa yake Mwaluse Meshak.